Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo. Nipo na viongozi hawa wa DAMUSSA ambao leo hii wameweka kambi katika shule ya Ihsan maeneo ya Kigamboni huku jijini Dar es Salaam. Wao wana mengi sana ya kuniambia na kushare na mimi kuhusiana na programu nzima DAMUSSA inaendaje na mipango mikakati ambayo mmejiwekea kwa ajili ya kuweza kufikia malengo ambayo ndiyo malengo makuu ya DAMUSSA. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sheikh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Lako jina nani?
Mimi naitwa Saidi Hassan Kibwana.
DAMUSSA ni kama nani?
DAMUSSA mimi sasa hivi ni kama memba tu, lakini kwenye hii semina na kambi ni kiongozi mmoja kati ya viongozi wasimamizi wa semina na kambi ambayo inaendeshwa katika maeneo haya ya Ihsani Secondary School.
Nilikuwa na tamani sana kufahamu programu ambazo DAMUSSA mnazo.
DAMUSSA tuna program nyingi sana ambazo tunaziendesha kila mwaka. Miongoni mwa program ambazo tunaendesha ni program ambayo hii ambayo umeikuta ikiendeshwa katika maeneo haya ya semina na kambi. Lakini mbali na hivyo tuna program mbalimbali nyingine ukiacha na semina na kambi, huwa tuna semina za uongozi mbalimbali. Lakini mbali na semina za uongozi kuna makongamano ya hijabu ambayo yanafanyika. Mbali na hivyo tuna program nyingine ya Welcome Form 1 ambapo wanafunzi wanapatiwa mada mbalimbali kwa ajili ya kuwakaribisha ili mradi waweze kujua mazingira sekondari na changamoto zake na namna ya kukabiliana nazo. Lakini mbali na hivyo DAMUSSA huwa inaendesha mashindano kusoma na kuhifadhi Qur'an. Na mbali na hivyo DAMUSSA pia huwa ina program ya kuendesha tuition program kwa wanafunzi wa vidato vya mitihani hususan form 1, form 2 na form 4 pamoja na advance. DAMUSSA kalenda ya mwaka mzima mwezi wa 3 huwa ndo programu ya mwanzo ambao huwa inafanyika kila mwaka, maana ndo programu ya ufunguzi wa mwaka. Yenyewe ndo hii ambayo nilisema kwamba ni program maalum kwa ajili ya kuwakaribisha wanafunzi ambao wamemaliza darasa la 7 wanajiunga na sekondari. Kwa hivyo kwamba wanapoingia kwenye sekondari huwa tunawapa semina maalum ambayo tumeipa jina Welcome Form 1, kwa lengo la kuwapa mafunzo mbalimbali, kwa sababu mazingira ya sekondari na shule ya msingi ni tofauti, kwa wapate kidogo ule mwongozo namna gani wanaweza kuishi kwenye mazingira ambao wako tofauti na yale ambao waliyazoea shule ya msingi. Baada ya programu hiyo tuna programu ya kongamano la hijabu ambalo kila mwaka huwa linafanyika mwezi wa 7. Lakini ukiacha hilo programu hiyo, lakini kuna programu nyingine nilisema ya tuition program ambayo yenyewe mara nyingi inakuwa ni endelevu, yani manake haina kipindi maalum, Kwa inakuwa ni endelevu katika kipindi chote cha mwaka. Lakini ukiacha programu hiyo tunakuwa na semina ya uongozi, ambao semina hii ya uongozi lengo lake kubwa ni kuandaa wanafunzi viongozi. Kwa maana kwamba wanafunzi wanapokuwa mashuleni tunategemea nao waweze kujisimamia, kujiongoza kwenye maeneo yao ambao watakayokuwa, lakini wakiwa nje ya shule pia waweze kuwaongoza vijana wenzao katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo semina huwa tunafanya mwezi wa 6 kila mwaka, kwenye ile likizo mwezi wa 6 ndio tunaandaa hii semina, kwa maana wanafunzi wanakuwa hapo likizo, basi tunawapa semina ya siku 7 kwa ajili ya masuala ya uongozi. Na kama ambavyo umeuliza mwanzoni, mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani wanafanyika mara nyingi kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tunaamini kipindi kile, kwa sababu ndo mwezi ambao Qur'ani iliteremka na ndo mwezi ambao watu wanahimizana sana kwenye kusoma Qur'ani, basi huwa ndo maana tunafanya mashindano katika kipindi hiko. Lakini mbali na hivyo tuna hizi tuseme ni career counseling program ambazo mara nyingi huwa tunafanya karibuni na kipindi ambapo wanafunzi wanategemea kufanya mitihani yao ya kumaliza either form 4 ama form 6. Tunawapa programu, mafunzo kuhusiana namna gani wanaweza kuchagua taaluma na kadhalika. Lakini mwisho kabisa programu kubwa ambayo huwa tunaifanya kila mwaka ndio programu ya semina na kambi, ambayo tunaifanya programu hii kwa siku 10. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwapatia wanafunzi mafunzo mbalimbali hususan ya masuala mazima kimaadili na kitaaluma, kwa sababu tunaamini wanafunzi wanapokuwa likizo pia Manake wanaweza wakafanya vitu vingi ambavyo sio rafiki sana. Sasa sisi kwa kutambua na kwa kuwa tuna watu ambao wa taaluma tofauti tofauti, tunaandaa hizi program kwa ajili ya kuwatengeneza wanafunzi wapate mafunzo mbalimbali ambayo tunaamini mafunzo hayo kwa namna moja ama nyingine hawawezi kupatiwa wakiwa shuleni. Ndio tunaandaa hii semina. Lengo kubwa ni kuwajenga, kuwaongezea wanafunzi, kuwajenga katika masuala mazima ya kitaaluma na kimaadili. Ndio lengo kubwa la hiyo program, ndio semina ambayo tunafanya kufunga mwaka.